Huyu mamangu. Huyu wa mwisho.
Lastiboni.
Unaona?
Kitinda mimba mimi.
Huyu ndio katika wote huyu lazima.
Kafunga mimba.
Unaona eh? Kafunga njia.
Hamna kutoka mwingine.
Ana roho mbaya ndio maana akaifunga.
Unaona? Sasa ana ndugu yake yuko.
Ndio maana kusema ana roho mbaya.
Unaona?
Yaani ndio mama wangu atapata shida sana, tulikuwa wengi.
Hello guys, what's up? Oh, it's your girl Eva from Tanzania. Welcome and welcome back to my YouTube channel Eva TZA. And today you can see Baba shikamo. And you can see guys, you can see my hair just like how you can see now. I'm just moving around the village here just to find someone to style my hair. And you can see it is still grow. So stay tuned guys. Habari nzuri. Habari. Marhaba. Odi. Asante. Asante. Jumapili leo nikaona niwatembelee. Shikamoni. Nzuri. Asante.
Karibu. Sio mliweka huku jana makubasi ya nani?
Niko mtafuta mama nani? Nimekuja unielekeze njia ya kwake.
Mama nani? Mambo ya maombi haya. Sasa wana watumishi watatu wananizalilisha na kuomba watu. Nikamwambia leo umedhalilika.
Kitu yupo?
Sasa ametoka muda wa ubani.
Hmm?
Rudi kanisani.
Ameenda kanisani. Baini. Kitururu Mroma? Ni Mroma au ni mnini?
Sio Roma, Roma tunaenda tutarudi tu.
Roma tunarudi mapema eh. Hawa ndege jamani. Hawa ndege wananivutia. The birds. Wanapouza hizo uzi au nikienda kula na uzi zao.
Sio atakuwa nazo.
Ila kaniambia mtaani wanauza sijui.
Wanauza. Maduka yapo.
Au mtaani kwake.
Eh.
Oh guys, this is a weekend and yeah, I'm just looking somewhere or just keeping my hair a little bit smart. And yeah, everything gonna be okay. As I told you, this is the southern part of Tanzania. You can see the Makuti's house. We call them si ni Makuti hizi nyumba za makuti. Yeah guys, this is Makuti's house. You can see the roof. It is made from mianzi. Let's go. Hey, jua linachoma afu la asubuhi. Du.
Simu ilitoa sauti ingelala.
Hapo nimempigia mama Zai inaisikia yani ina usikii krrr, krrr.
Haiti?
Inakaa inakata yenyewe. Hapa yenyewe nimetoka kimiujiza tu.
Kwa mpitie njia gani?
Nimefika barabarani, nimekuja pikipiki hadi barabarani pale. Alafu baada ya hapo nikapiga, bahati nzuri ikatoka. Ndo kumpata.
Uko nyumbani hapo hapo? Kuna ugeni.
Guys, let's go together. Tell me something
Haya poa.
from the comment section.
Nitamwachia hapa kwa madiwa hapa.
Tell me, what do you think, eh?
Asingekujua. Haya.
The street is, this is the village, guys. That's why you can see this house, which is made from bricks made from soil. Kajua kanakaanga.
Kajua. Anachoma kweli.
Kanaunguza hadi sio poa.
Mauna za kupendeza.
Habari za asubuhi.
Salama. Shikamoo. Jambo.
Hizi ni viazi vitamu jamani, zimependezaje?
Sweet potatoes, guys. These are the sweet potatoes. Let's go. Let's go together. And still, it is still raining here. You can see swamps over here. You can see. This is because of the rain. Even yesterday it rains, and also I just carried an umbrella with me just for precautions. You know, guys, it's just for precautions. Wow, wow, wow. Let's work together. Today I'm gonna stylish my hair with threads, black threads, and yeah, that's how life goes here. You know, we Africans, we have to just like to work hard. Nisaidie kukumbuka Baba ya kwamba umenichora kiganjani mwako, umenikunguta mavumbi. Baba, shikamo. Ni nzuri, njema. Umenikunguta mavumbi, kunguta mavumbi mimi na kuniheshimu. Ah. Oh, oh my God.
Hii mie jioni salama tuna leo.
Habari nzuri. Oh.
Wewe simama kwanza. Amesema hivi, yeye anaenda kwao. Wewe kama unataka kucheza kacheze pale na kina Asha.
Habari nzuri.
Salama za leo.
Habari za sasa hivi. Guys, you can see this is the weekend. Most of people are at their home place with their kids. See? Wow. People are enjoying here, guys. All these roads, just like I'm gonna find someone to stylish my hair so that it can continue to grow. Let's go. You can see the house. It is covered with grasses. Yeah, so it acts like vipi? Marhaba, marhaba. So let's go, guys. We're gonna pass here, and I think around areas around here, I'm gonna find where. Yeah, I got it. I got that. I got the place finally, and I'm gonna stylish my hair for it to grow and grow and grow. Mama Zainabu,
Mimi hapa umeona nakotoka eh?
habari za Jumapili? Eh?
Umeona nakotoka
Eh. Ila kumbe hata sio mbali sana.
eh? Sio mbali, unatembea tu kawaida tu, hata sio mbali.
Najiona ulivyo mzuri.
Mwema.
Habari.
Ayo, poa vipi?
Poa.
Kwema za siku.
Kwema, nzuri. Njema.
Karibu kwetu ndo hapa.
Asante kipenzi. Leo mmetulia zenu nyumbani?
Unajua siku moja moja hapa nasubiri miogo nini, watoto wameenda kuchimba shamba, kwa hiyo naisubiri aje miogo.
Ah, shambani. Hivyo wanauzaje?
Inategemea unaitaka kiasi gani, yaani kama kiroba cha sabuni kile inakuwa 15,000.
Kiroba cha sabuni kile cha safi kinaitwaje?
Ukiacha dofi, ukiacha na zingine zingine, kuna sabuni fulani vishuani kule sijaziona bado, ni hizo, lakini hizo zinatumia kwa kupima na isiwani za unga, lakini hizo za kupima unachota kama ndo unapima.
Au nice one za unga za kupima.
Kwa hivyo bai kidogo kwa hapo hapo utaiona tu, hata ilete ndio uone hapa iko kijiwe changu.
Wanaileta.
Kumbe saa nyingine
Ukiacha maisha ya sekondari yale, huku maisha yangu hapa, biashara zangu mimi mwenyewe, mambo yangu hapa.
unapikia hapa.
Sema hapa kuna mtu nimemwachia tu ndo anakuwa anachoma yeye.
Anaendelea wakati wa upo kule.
Kwa lakini siku mbili hajachoma miogo kwa sababu huwa anavuna mahindi.
Shambani na yanaoza mvua hizi.
Niambie Mama Rama. Shikamoo.
Habari mama.
Poa shwari.
Nzuri.
Marahaba ujambo foti. Marahaba mjambo kina kaka. Mko poa?
Naona mnarudi shamba.
Jamani kuna joto au ndo mvua?
Haya.
Ndio sisi tuko Uswahilini kwetu huko.
Uswahilini kweli.
Kimya, maisha yanatoka Ndio hivyo.
Njiani.
Sasa majumba yanaenda mpaka huko. Yamevuka huko juu kote huko milima.
Hivi kule pale tunavokaa shuleni kule hivi kuna makazi kweli? Upande wa kule naona kama majani majani misitu fulani.
Hiyo inatokea wapi tena makazi ya porini kule? Yanatokea wapi tena makazi misitu yani imejaa watu
Tunasikia mwezi wa ngapi hapo nini zinaitwa hizo zinaitwa nasema kitu gani?
ni?
Upupwe.
We, unajuta nguo zako siweke juu.
Mwezi wa 6. Mbona hali ni ngumu huku?
Ai, misitu ile.
Hali ya mazingira ni ngumu. Marahaba, ujambo. So guys, I'm just here, just like waiting for Mama Zai to take me to the salon area.
Nalaga.
Just like
Yele.
wow, so you can see my hair, guys. I'm gonna just use the thread in the salon. I don't know it is a salon or somebody's home. I don't know, but we're gonna see. Stay tuned. But don't forget to write for me in the comment section.
Punta
Tell me, what do you think? You are from different areas around the world. You can see our African hairs are just like a little bit short.
Aya, nimeto takanga
What do you think about this? Tell me, how do you compare our hairs and yours? You can see they are short, just like you can see this one of Mama Zai, and yeah, they are short. You can tell me, guys. So
Poa basi baadaye. Haya poa.
starting from here, I'm gonna listen to my host here, just like where are we going to and what we have to do.
Hujaenda kanisani leo?
Me leo sijaenda. Au naongea na mama kule.
Unafanya mambo yako.
Ni mapacha eh?
Na mama yao naona amefungiwa huko kwa sababu akimfungua asije kalakala mazao ya watu.
Goti goti. Wanakula nini? Wanakula nyanya?
Inawezekana nyanya.
Nyanya. They are eating tomatoes, guys. The goats, they are twins. As you can see, they are the same with color, height.
Nimekataa fundi viatu.
Wow, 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 wow. Ona kama kimoja kidogo.
Be.
Ona. They run, guys. I got them. Goti. Henny. The hen. Goti.
Naona mlango uko wazi.
Me.
We, hata yako hapa iko wapi?
Me.
Sasa sio mjazi hapa.
Tumapacha kweli hutu. Au kubwa na kadogo.
Kama nitawajua mboza.
Guys, you can hear the sound far away is the mother goat. Listen to the story. Is the mother goat crying for the what I can say? How do we call young goats? Let us take it as a young goat, just like that. So mother goat cries for the young goats, just like me, eh?
Bodiza. Awanala tena shido. Oh.
Just like me, me. Yeah, that is the village, and that's why you can see goats, even cows are available. Yeah, the chickens.
Not those broilers, they are chickens, they are local chickens. Yeah, you can see with their kids or with their chicks over there. Yeah, guys, okay, that's how life goes over here. Of course, I'm happy. And you know what? I'm happy because I am alive. That's all about happiness. That's all about what is beyond my happiness. Guys, listen. Being alive is a grace. Being alive is a blessing. Being alive is just a gift. You can see why talking here, there are other people who you can say they cannot speak while breathing here. There are other people who are taking their last breath. Yes. While you are just laughing where you are, there are other people who are crying. That's what life is. That is how life is. While you are healthy, there are other people in ICU. Mama, shikamoo. Nzuri.
Za muda umabe. Salama yapite biashara. Mwaimanaga kwebula wote ndo peshi.
So guys, stay happy always.
Wena wapo pingaga kwakwe yasi ushikwamo.
And when you get a chance to give a thank to God, you just thank God.
Ah. Aya.
Yeah, never blame on anyone, on any situation. Just like every situation, you just give thanks to God. And before you blame, please ask yourself for what you are blaming for. Maybe just like blaming, it is an example. Maybe you are blaming, oh, the sun is too hot, I'm just getting tired walking here barefoot. And now you are blaming about not having a car. There are those who do not even have legs. They are legless. But you are blaming of just walking barefoot, not having a car or even a luxurious life. You just, first of all, be okay with what you have, but fight for more, not complaining. For what God will bless you, just say thanks and keep going, keep going, keep pushing. And one day, everything gonna be all right, just like, wow. Yeah, that's life. And you can see here, I'm in the village in Koe. I'm grateful, I'm happy, and you are my supporters, my subscribers. I can say now, please don't forget to subscribe. Don't pass the video without hitting that subscribe button, because your support means the whole world to me. Even a little now, I have few subscribers. I'm still grateful, hoping one day I'll be having 1,000 subscribers. That's how I take life. But I'm not just being okay, just like it's okay having 251 subscribers and just relax. No, I'm still fighting, but without complaining, just like focusing, hitting the road, just like following the way to success. And with hard working, I think my hands gonna be full one day. Being with you here, I'll still be with you now and forever, as God's wish as to be and stay alive. So guys, I really love your presence, and write for me from the comment section. Tell me, how do you feel from the area you are? Are you feeling happy or sad? Tell me why. Let us share our life. Let us share our experience, our moments, our situations, yeah, and just like encourage each other and get to grow from each other. It's just like I woke up today and I feel like I want to tell something to my viewers. I have to tell them something. Just like I hope you're gonna just like gain something, and I might be wrong somewhere.
That's why we are here correcting each other, and from there life goes. Everything went fine. Yeah, guys, let us be happy. Just like you can see the birds and the trees, they don't have anything, they don't have monies to end life, they just live and search foods everywhere. But you can hear every day they are just singing and they are happy. Let us live as them, still fighting, still finding, still searching for good, for betterment of our life, without getting tired and without complaining, thanking God every day, every time. Just like that is life, guys. Yeah.
Ngoja nikutolee ndizi kidogo alafu ziangalie. Zai, leta kwa ndizi zangu za Bukoba hizo. Zilizo leta ndizi Bukoba hizo. Nyanyua tu ndizi Bukoba nilivyokuambia.
Bukoba uji ipo, si ndio hii?
Si hizi ndio unamaanisha hizi hapa.
Eh. Eh.
Si hizi eh?
Ganda lake laini ikiiva.
Ehe. Gusa tu afu fananisha na hizo ndizi za kwenu. Ndio hizo hizo. Ulivyosema hizi ngumu.
Ah, we ndo hii kibungara sisi tunaita nyumbani.
Ndio hiyo hiyo. Kibungala.
Eh.
Sasa sisi kwa kwetu huku tunaita hizi ndizi ni Bukoba.
Eh.
Yaani hizi ndizi hizi kwa sisi zina matumizi mengi.
Mm.
Wanapika pombe hiyo ya ndizi ile unaziivisha mpaka ganda lile karibu naoza, si ndio?
Mhm.
Wanaivisha hapo wanapika pombe ya ndizi.
Kuku.
Mm, wapo.
Mhm.
Ila watu wengi wanaiogopa kwa sababu pombe ni kali sana.
Mm. Eh, ina rangi fulani kama maruni fulani hivi.
Ehe, sasa ukinywa ile pombe watu wa huku yani wanalewa vibaya, yani pombe sio mzuri, yani kila mtu anasema, umepika nini pombe ya ndizi?
Mm. Wanalewa.
Ah, wewe huwezi kunywa. Kwa mfano nilivyokuwa mimi.
Eh. Mm.
Sasa unaenda kulamba mimi pombe ya ndizi hii, naogopa.
Mm.
Watu wanajinyea, wanadhalilika. Pombe ya ndizi. Alafu hii ndizi unayoiona.
Eh. Eh.
Maana yake ndizi unapika visheti. Kwetu kunaitwa visheti.
Ikiwa ishaiva kama hivi.
Eh, yaani kama hivi ilivyo hivi.
Mhm.
Sawa. Hii mwenyewe nimeitunza hii ndizi. Nisema ah, ikiiva nataka nifinye finye nipike visheti ili tule.
Utengeneze visheti. Kwa hiyo unaiponda ponda.
Eh, kama hivi kidogo hivi, hivi si kidogo navifinya mwenyewe tu na mkono nafinya finya.
Mm. Mm.
Nachukua na unga wa sembe ambayo naona huu na ndizi hizi unafanana kwamba unatoshelea. Yaani pale ndizi unga usiwe mwingi, ukiwa mwingi vinakuwa vibaya, sio vizuri, vinakuwa vigumu vigumu.
Unatosheleza kiasi. Mm.
Sawa.
Eh.
Lakini wakati huo hii ndizi ukifinyanga vizuri unatoa kisheti hivi ndizi hizi. Kwa huku yani si kwa kwetu hivi wanavielewa vizuri tu matumizi yake.
Du.
Sawa. Tunafinya visheti, tunapika visheti unajua na nini?
Mm.
Na mafuta.
Kwa hiyo mnaibonda bonda
Tukishaibonda hii inakuwa kama ugali.
mchanganya na unga.
Ishachanganya na unga, ushavuruga vuruga inakuwa kama ugali. Tukiweka hivyo inakuwa kama ugali. Yaani kwetu Kiswahili unaweza kaja ugali. Kumbe sio ugali, ile ni ndizi.
Mhm.
Alafu ile tunaitengeneza.
Ndo mnaifanya hivi inakuwa virefu vile.
Tunaichukua tunaitengeneza kama alivyo yule mama. Tunaitengeneza, tunatoa kwenye mafuta.
Dumbukiza kwenye mafuta.
Tunatengeneza tena tunadumbukiza kwenye mafuta. Tunatoa mafuta mpaka unamaliza nini? Kuvichoma. Ukisha vichoma tayari vile unakula. Kwa mtu asiotumia mafuta pia hivi hivi vinatumika. Unakata jani la mgomba au mfuko wako mpya mzuri, lakini haimaanishi Magufuli sio mzuri.
Mm.
Hii mifuko laini ambayo kusema ukiweka maji hayaingii kwa ndani. Ila kwa sisi asilimia nyingi tunatumia majani ya mgomba.
Tunakichoma jikoni.
Hapana, tunachukua ule ugali tunaokuambia tutengeneza kwa ugali, tunachukua ule yaani mdizi ushachukua msafi, yani safi kabisa. Ule mdizi sasa, jani la ndizi tunatandika vizuri na kamba tunaweka.
Mm. Mm.
Ule ugali ule tunaweka hivi pa ule ndani ile ndizi ile tunatengenezesha vizuri, alafu tunauvurugia mle na tunaufunga kabisa. Alafu unautosa kwenye maji, kwenye sufuria unabandika jikoni.
Inachemka.
Inachemka mpaka ukiiva unapata harufu, unanukia.
Mhm.
Kwa ukishajua unanukia ushaiva, wenyewe tunaita mkate wa ndizi.
Eh. Jamani huku raha.
Tunaita mkate wa ndizi kwa mtu ambaye hatumii mafuta.
Eh. Mm.
Ndo napika, ukishakuwa tayari ule unaumimina unakuwa kama ugali tena pale. Unachukua tu kisu, unakatakata vitu vipande pale, kila mtu anachukua.
Anakula.
Nakula, yaani imeisha hiyo. Yaani unaponea njaa na unaishi vizuri tu bila hata maumivu.
Aisee.
Zai, mvua.
Mvua.
Umeelewa?
Sasa hizi sio mpikaga pombe hii. Wakishapika pombe wanapika nyingine ya mahindi. Sasa ukichanganya ile ndio inakuwa hivi.
Na mahindi.
Kule kwetu hawanywi pombe ya ndizi peke yake. Wanakuwa pombe ya ndizi iliyochanganywa na mbege. Mbege ndo ya mahindi.
Mahindi.
Wanachanganya mbege kidogo na hii hapa kidogo, mtu anapiga. Nzuri.
Kwani zai nyamusikii?
Na kule sekondari akamishwa mbali.
Au mimi namogopa.
So guys, as you heard, I was just getting some explanation about these bananas. They are on a, if you are from Chaga society, you can tell me.
Uza
Let me remove my shoes because it is raining here. Yeah. Okay, let's go. Let us continue. Yeah guys, I was explaining about this kind of banana. For those who are from Kilimanjaro here in Tanzania, they can tell me. I hope you know this kind of banana.
Zai umepeleka nguo hizi mbali.
From our place, we use them to make alcohol, to create an alcohol, guys. We called banana alcohol. Peter, too. We call it banana alcohol, but
Nimeshindwa kwenda kutoa mimi dera.
in this place where I live in Nkowe, they use this banana. It is multi-purpose.
Afrika imeondoka.
They cook.
Nani? Hawa. Kuondoka vipi?
Kuondoka maana yake.
They just cook.
Walisema wanaondoka?
They just cook and sell to earn life.
Ndio siwaoni, kila ninapozunguka siwaoni.
Also, they just make something known as visheti. I just think you heard about visheti from your place where you live, maybe Dar es Salaam, there is visheti. So they make this.
Piteni na yenu.
From this one, they make visheti. They just mix with a. So guys, they mix this one with flour, maize flour, known as maize flour, whitish one.
Viatu hivi tena kuona ni kazi kuvitoa.
They mix into something like they just they mix this ripened banana with flour and just like roll in such a manner, and they just put it in the boiled oil. Yeah, in a boiled oil, so that it can turn into something very beautiful, and from there they can eat. Also, another use is that when they are not ripened, they use them to cook. They cook and put and they put coconuts, just like, and it turn into something very delicious. And they sell one banana. They just sell one banana 50 100, guys. Yeah. And yeah, so it has almost, I can say it is two uses, three uses. Others, they eat this as a ripened banana. But from our place, they told us, our ancestors, they told us, when you eat this ripened one, you get your stomach just like it increases in size. Here we call it kuvimbiwa. Your belly will swell, just like will become big when you eat this in our place. But here, people eat and nothing happened to them. They enjoy life. That's the variation with tribes here in Tanzania. You can get, maybe you do this, this is not right. In other tribe, it's okay. You may see maybe eating this is not okay, but in another tribe, it is okay. Maybe doing some rituals or some, I can say traditional, I can say cultural activities, maybe wearing this kind of clothes, it's not okay, but in other places you can find it is okay. So that is the variation of regions and tribes here in Tanzania, and people live and survived and life went well, things like that, guys. So tell me from the comment section, from your country, from your countryside, tell me everything, every life the same from place and place, from region and region, maybe from province and province, are they the same?
Mabule nikiampitia wangu.
Tell me from the comment section. And yeah, let us share life, let us show interaction, let us share how we live from different areas. And at your place, how do you live? What do you eat? How do you end life? And things like that, guys. So I gained something new here. Zinanyofoka zenyewe. Zimeiva sana. Kwa hiyo tuzitengenezea visheti.
Nimejichokea tu kesho. Sijui kesho.
Si zinaharibika sasa.
Hizo zinaweza kutunzika zikakaa leo.
Njoo chukua nani Zai. Zai. Njoo chukua.
I can say so. Bye. Here the hair stylish came, and you can see I was just combing my hair so that it can become easy for the one who is styling my hair to style it easily. So I decided just to sit at least up so that she can do the activity very well and easily. So guys, it was for a while my hair was not braided into beautiful kind of things, and yeah, I said why not? I have to look good, I have to look mwah. As a woman, I have to look smart. So I decided to look for this mama here just to make my hair standing perfectly. This is our African hair. They are short. They are short, guys, but with following up, everything gonna be okay. That's why we have to just like braid it every time, but not only braiding with focus, with target that after this, maybe after this time, I will braid it using maybe threads. So we Africans, we believe that using threads, everything with your hair become okay.
Na leo yani sijasalimia. Leo. Kila kitu tumetoka kanisani kimbia kimbia. Kuja kwani kusogelea.
So guys, you can see the process of braiding my hair has already started, and yeah, you're gonna see the final result. You can see the braider here is using the threads, those crochet threads, to just style my hair into a beautiful kind of thing, just like looking wow. That's what I'm waiting for right now here. And you can see guys, this threads is from someone, my friend is cutting them into pieces. You can see that's one he received it from my friend, is cutting into some pieces, so that to aid the process to be very, very simple. That is, guys, yeah, this is the village life. And you can see I'm not in the saloon. I was expecting just like to be in an amazing salon, but suddenly we found ourselves here braiding our hair with my friend, cutting it into just like you can see what is she was holding. Yeah, and things go well. This is my friend and my neighbor. Yeah, here in village I really like to have a friend so that things like that become easy. And they advise me to do that so that my hair can grow well, can be just like straight. Yeah, things like that, guys. So stay tuned with me and you're gonna see final result. Guys, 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 look at this wonderful transformation. Look, guys, this is so amazing. Even you can find the saloon owners who open the saloons in the mid of the city, they cannot do this. But this is the home mama. I take a home mama to make this kind of thing. Wow, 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 wow. Very beautiful. Just like a dolly, a toy. Yeah. My head just like that of Mdoli now. Guys, tell me, what do you think? What do you think with this beautiful transformation? Look what is going on here. What Is this mama doing? Is there something interesting? Is it attracting you? Look at my hair transformation, guys. I really like it. I really, that is very, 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 it's so mwah, mwah, guys. Yeah, I never expected this. Also, this friend of mine here who is cutting the threads told me, you're gonna just like come to my home place. We're gonna make the thread hair. I think just like the lines for Tanzanians, they can understand me. We called it minyoosho. I think maybe the 3D minyoosho of 3D, I can say the minyoosho ya uzi. But I never thought that I'll meet something like this. Look at this transformation. Look at this side. It's so beautiful. It's just like it is prepared in such a manner. At the final, she's gonna join them and make a beautiful kind of like just like this side, guys. Wow, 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 wow. Mama is so talented. He's so talented, guys. And you can see he's still at home, just like waiting for the customers. Just like, yeah, you have to find her by your own. She doesn't even have a salon. And here I can, and here, guys, someone who is selling vegetables. We called here mboga mboga, give me the beans species list here. And I say, okay, let's continue. Here we are continuing, guys, braiding our hair. Yeah. Let's go together. Let's go together, guys. Something stunning, something amazing, beautiful. It's gonna appear in my head. I really like it. Yeah, that is, guys. Look. Wow. Tell me, how do you think this transformation, guys? Just like, wow, this is a kind of surprise. Look, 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 guys, look, guys. Oh my God. Oh my God. Look, guys. How do you look my hair? How do you see my hair? Tell me. Tell me from the comment section. Guys, tell me. How can you describe this transformation? Is it nice? Is it beautiful? Or I'm just fooling myself, lying to myself that it is a beautiful kind of thing? Am I thinking the same as you think, or you are thinking different? Tell me from the comment section. I'm here. I'm ready to listen. I'm ready to see your comment, guys, in the comment section. Yeah, if you are new here, don't forget to subscribe. I really like your support, and I need it mostly. And for my returning subscriber, I like you and I need you guys. Look, it's so mwah, it's so cute. See you, see you, see you, see you, see you. I'm gonna now deal with my vegetables. Yeah, let's go together, guys. Guys, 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 here eating a new girl. You can see something white in that plate.
Simu ya mmeo usichukue.
Yeah, enjoying life. This is ugali, and we were eating with well prepared beans and small, small fish, just like that. We were enjoying, and this food is prepared by my friend's child. I can say her daughter. We were enjoying such a delicious food, guys. You can imagine. You can imagine how sweet is ugali is. Tell me, do you have this kind of food in your region, just like ugali? Do you have it? Maybe? Yeah, tell me, guys. Tell me. Yes. This is made from maize flour. Yeah, you take maize flour and take it to the machine and grind it into flour.
Ili kesho nipe jibu ninapotoka sekondari niende tu bondeni kwa.
And after there, you take it
Just like in preparation. The water and to make something like a porridge. After a while, you have to use a little bit long time. Then you put the flour inside the already boiled porridge. From there you make an ugali. You make the ugali using some kind of things made from tree. They are called upawa, made from timber, strong timbers. Yeah. From there, guys, you got food like this. And yeah, we were just enjoying and storing. Just like I was already finished to get ready with my hair, but my friend, it was the turn of my friend. That's why you can see the head is unfinished before, because it was afternoon. We are already hungry, and yeah, why not to eat? We decided to eat just like that, enjoying the meal. Welcome, guys, welcome, please welcome. Let's eat it together. Spiritual. I really like you guys. You can see maharage beans in the plate. Wow, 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 wow. Kamusi sijamaliza kurasa kukusifia, matusi naijua BASATA wakanifungia, theluthi hizi nazopata ni asilimia. Oh, mchuzi wa ni nini na kama penzi ni chupa la bia, ni pesa la mlezi umenia wa mana we mlezi wa kweli mlezi niridhia dia pawa pawa naishi wa pawa penzi lako ni tamu ni zito mizani ni zito tamu ni zito. Tell me guys, I don't even how to swing. It's just like just fanning myself. Yeah, you know what, life is too short to be serious. Wow.
Mimi udogo wangu sio kusema ndo nilinenepeana tu. Nilikuwa kimbaomba hatari, hadi inatia huruma. Yaani kitu hata wewe mwenyewe ukinisukuma sitanionea huruma jamani.
Hata mimi nina muda kabla sijaanza kukaa na mtu nilikuwa mwembamba tu, ila mimi nilivyozaliwa nilikuwa bonge.
Ulivyokazaliwa.
Lakini muda ninasoma nilikuwa mwembamba. Nilianza kupita
Mimi kwa bonge tangia utotoni mpaka anakuwa zai.
zai.
Kakaka alikuwa hapana, alikuwa mwembamba mwembamba.
Kazi ni
Imezidi kung'aa kuliosha. Kuosha. Njano hiyo imezidi.
njano imezidi.
Kuosha tu kwanza kazi. Mtu kaa jeupe, njano kaa nyeupe. Anaijua hiyo kwamba kutoka hapo unaosha moja kwa moja.
Mm.
Mpaka lazima tupate kusikia mtoke. Kwa saluni kwa Mama Kimbo
Mm. Tupo kwa Makimbo.
anatupendezesha, sijui aone wivu.
Mwenyewe ana nywele.
Sasa mimi nshamba sasa kidudu iko.
Kamera.
Sasa muda unasika wewe ndio umekishika hivi.
Mwanambeni suke ndo anajifanya anavyotaka yeye hivyo, ajioneone humo, ajifanye anavyoelewa yeye mwenyewe.
Umeshika upande huu mara ikivyo kuja upande huu ushika upande huu. Nikasema mimi
Sa kidudu hichi kidudu gani?
nikasema mimi mushamba nikienda pale nikikikuta nitauliza.
Ah, ni bora kuuliza.
Kuliko kujutia mapana ya dela najua wewe.
Panadala.
Ah.
Ya kamera. Hapo ndo umesalimia kwani ulivyofanya hapa?
Marahaba, ujambo.
Yaani jamani, Ndani hapo ndo ameamkia. Alfa taratibu.
Mimi nimesikia kidogo kidogo.
Dada kachapchapu.
Maji siku mbili yamejaa. Sasa jani la nani la wagimbi ile sijalitia nani?
Sasa tutalitoaje sasa?
Limetiliwa juzi.
Labda na sada, chote na sada.
Kuchotela sana pana hilo?
Aliingii mule.
Pana.
Aliingii.
Aliingii.
Au mwanzo kubana.
Yaani pale inabidi kuchukua tu mwanzi na kulinaniyo.
Kutoka
Kulibana.
Kulichoma, kulibana, kulitoa. Ila maji hayo unajua saizi afu ndo kaja kwa meupe.
Huko hadi la.
na faida mpaka lini?
Da, padosi tumesahau siku hizi.
Ugua kuhangaika.
Nyumba babu na shule kosi mambo.
Ah, unakosaje?
Kwa mfano
Je, watu wanavyojua kujimu unavyosikia miguu ya watu.
nani?
Watu wanajua kujimu.
Wewe.
Maji sio kusubiri unajimu, yani na hali ya kiangazi we.
Wewe. Saa kumi na mbili nani huyo?
Hawamalizi usingizi.
Nasikia chocho anachota maji koroga mami.
Kwani bado?
Na hapo pa karibu hapa
Ndo tukutane tu pale kufukua pale, sio kumwacha peke yake Dito.
Nachokwambia Mama Bula, watu wanajimu kisimani.
Ndo kufukua. Kama bado hajaishia pa.
kwa ajili ya kufulia kwa nini
Eh?
Tunatumia tu matumizi.
Ama amna upo pale. Inabidi wafukue, wagonge mwa pale go.
uchukue na sululu
Umimine maji vizuri.
Na ndo sululu ndo mwenyewe anasema kwamba mimi sululu sijui nitaipata wapi.
ugonge na sululu.
Kila siku.
Sululu wanachimba chimba machimbo hawaulizii,
Ndio mwenyewe kila siku anasema
Haikosi.
mbona wapo tu waliokuwa nao
ngoja kwa niazime niazime, basi haya
sululu Rubeni huku Oki waliokuwa nao nani huku baba huyu sululu.
apate tu watibu wafanye watu kiangazi. Umenua kwa yule kaka shilingi ngapi?
2,000. Dunia imeongezeka siku hizi.
Ilikuwa buja ile.
2,000.
We
Petroli tu imeongezeka bei.
we mafuta nani jamani, ndio
Mafuta ya kula hata mpanda bei. Hivi hapa kesho miogo tutakuchemsha tu madam unakoenda.
lita 6,000
Chemsha. Lita 6,000.
Alafu kuchemsha ndo mizuri mbona?
Ndio.
Hivi hapa kesho na mfanyabiashara mwenzangu nitakwambia tupeleke ngazi za juu maombi.
Ah, sasa umesikia Masai, ilibidi ufanyaje? Unaanza kuchemsha kidogo, alafu mafuta yaendi mengi.
Nikwambie kitu dada, unaosema ni sawa. Sisi miogo tunayotumia kule mingi, kuichemsha huko huo ni utumwa mwingine, na watu hawai kula saa 4, maana unapika mara nne hiyo, unachemsha, unaipua, unaitia mafuta tena, ikiiva unachukua tena mibichi unatia kula kwenye saa 4 na dakika 40.
Kumbe mm.
Wewe utakufanya hawawai.
Hawawai.
Ukisema uamke saa 10 wewe utakesha biashara hiyo hiyo, wewe utakuwa mtu au
Eh, kede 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 kede.
juzi.
Yeah, here still making some stories about this and that, enjoying life moments while my neighbor, my friend, and my best is where is styling her hair. Yeah, and the one and this one here, this mama is a neighbor of my friend, just like he become attracted with what was going on here, the activity of stylishing the hair, and she says why not to come and just style or braid her hair too. Yeah, so that is how we enjoy life in the street and the villages, is that we have to sit to enjoy. You can see here kids peeling the cassavas. For this is for just is the initial preparation so that they can be prepared as bites. Yeah, maybe through boiling or tossing them into the oil, cooking oil. Yeah guys, you can see we have coconuts in the plate there. That is the life of here. We have a lots of coconuts, just like other fruits. So guys, we are happy and this is life. Interacting is the life. Yeah, that's what I believe. Socializing is life. Knowing about each other and share some ideas is life. So guys, stay tuned and tell me from the comment section, how do you live from your villages, from the areas you are? For those who are in the village, tell me. And for those who are in town, tell me, do you like life in the village Or you just say, whoa, I can't live in the village. Tell me, what do you think about living in the village? Do you have dreams to live maybe in a certain village, or you wish to live in town forever? Tell me, write for me in the comment section. Yeah, I'm really enjoying, guys. Okay. Oh, stuck on you. Got the feeling down deep in my soul and just feel it. Guess I'm on my way. Needed a friend and the world, you know, guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Yes. I'm glad you just, I might glad just you to stay. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I packed my troubles and I throw them all away. 'Cause this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. Got the feeling down deep on my soul and just till the end. Yeah, guys, I like to sing that song. As you can hear my voice, it's a little bit shy. It's a little bit shy, but I thank God for giving this voice. I think it's, yeah, for me, it's enough. And yeah, I never blame myself for this. But of course, I sing even with this kind of voice, and I never mind. Yeah, I like singing as a part and parcel of my life. I have to be happy. I have to enjoy. Okay. Oh my God, time to leave now. Yeah, it's over.
Ndio tunicheka nacheka na wewe.
Packing my things and just leave, guys. Now finding the way to home.
Aladi au la nala lila.
Safari njema.
Asante. Karibu. Aya. Ni watoto je?
Wao wanataka tu.
Vicheko vinavyochekesha.
Furaha sio ugonjwa.
Furaha sio ugonjwa. Furaha kulala.
Mbona inaonekana kama kuiva? Nasindikiza mwandogo. Umesikia?
Jamani, mbaki salama.
Amko. Naona nataka hadi kuku. Yule kakimbia.
Mama, shikamoo.
Batia
Bibi ile.
kwa baba.
Kumbe mama mkwe.
Mama wangu.
Hey.
Ukia. Kwa hapo umechaguaje?
Eh?
Unachaguaje? Utapita kuna na sukari.
No sukari afu niweke njia hii.
Tumepitia huko ulivyokuja.
Guys, nilipita nilinyoka hivi, labda njia nyingine unionyeshe. Nijue nyingi nyingi.
Kwenda kontao wantaa hapa.
Ah, yule mshangazi kweli.
Eh? Eh. Eh.
Hatari.
Kuku hapo.
Hatari sana.
Ndio tunaongea sana.
Jamani.
Ngoni. Chungwa.
Limao.
Limau.
Mazingira ya kijijini, live in village. Hii hapa ni millet inaitwa mtama.
Mtama.
Hii basi limekosa rutuba,
Ndio maana unaona
limechoka. Guys, everything is found here in the village. Kwako hamna mapapai Masai? Hizi ni nini hizi?
Ehe, njoo.
Eh?
Huu ni ufuta.
Ndo ufuta eh?
Bado umezaa.
Ah,
Bado ukomae.
jamani, ufuta
Ukikomaa wanaukata. Huo ufuta. Huo ufuta unakuwa mpaka hivi.
kumbe ndo unarefuka hivi.
Na hizi ndude sasa ndo zinajiachia baadaye, ukikomaa sana zinapasuka ndo unamiminika ufuta.
Oh, zinapasuka. Kwa hiyo wanauchuma wanaukausha.
Wanaukata hivi. Alafu unausimamisha hivi.
Oh. Da, mimi basi kutafikiri nini?
Wewe tukuja kwa mama.
Machungwa yamejaa, kumbe ndo huku mnavuna, afu wanatuuzia moja 200.
Naona hata ukaenda gengeni wanauza hivyo washe. Unaona nawazaga hivyo, nawaza nini sasa?
Wapi huku?
Kando huko. Mama yangu anaona katulia hapa.
Anapata nani upepo. Ndo kwa mamako mzazi? Huyu ndo mdogo wako?
Huyo ndo mama yangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Habari ya masiku. Hebu tulia nani?
Nataka msalimiane.
Ah.
Ndio.
Ah, ah.
Yaani ile unapeleka ile anataka ile ya kitambo.
Ndio ndio ndio
Mama yako mchangamfu.
Hiyo hiyo mzuri. Leo unapeana tano ndio.
Ehe.
Au sie?
Ndiyo.
Vipi mambo?
Mshwari.
Uko poa poa kabisa.
Niko poa.
Enda hivyo hivyo.
Au sie?
Ah, huyu mwanao huyu.
Kama kawaida. Eh?
Huyu mwanao.
Huyu mamangu.
Ai.
Huyu
Mhm.
huyu wa mwisho.
Lastiboni.
Unaona?
Kitinda mimba mimi.
Huyu ndio katika wote huyu unaziba.
Ah. Kafunga mimba.
Unaona eh? Kafunga njia.
Hakuna kupita
Mke
Hakuna kupita mwingine.
mwingine.
hamna kutoka mwingine.
Ana roho mbaya ndio maana akaifunga.
Unaona eh?
Ana roho mbaya.
Sasa ana ndugu yake yuko peke yake.
Ndio maana kasema ana roho mbaya.
Unaona?
Yaani niliona mama yangu atapata shida sana, tulikuwa wengi.
Ndio kwa kama maaka anasema mimi sipendi ndugu yangu kwa sababu mnampenda wewe, mimi hamnipendi. Kwa hiyo hapendi ndugu yake.
Maki ndo anasema
Ndio nani?
Maaka.
hivyo.
Mama yake ananiambia Maka ampendi ndugu yake, anamwonea wivu. Yaani hakutaka kuwa na ndugu yake.
Atakazaliwa peke yake tu. Huyo naye.
Anawaza
Ah, huyo anazingua.
Huyu mamangu mzazi
Kumbe po majirani kabisa, yani ukisikia njaa unakuja kudeka hapa.
hapa kwetu. Nakuja hapa.
Adeke nini? Mimi ndio nadeka kwao hawa.
Mamangu kipenzi.
La Hazizi, barafu wa moyo.
Mamangu hakuna Mungu katika dunia ndio huyu hapa.
Mungu wako.
Mungu wangu. Huyu hapa rafiki yangu ni mwalimu wa sekondari.
Unaona?
Kwa Kilimanjaro huko. Nakuja kufundisha. Kwa hiyo hajawahi kuja nyumbani. Leo ndo mara yake ya kwanza kuja nyumbani.
Kumbe
Sababu mwenyewe anaona kule tunaekaeka tu kila siku.
Kila siku yani Jumatatu mpaka Jumamosi.
Kila siku tunaekaeka tu. Ekaeka tu.
anafundisha hii nani sekondari ya hapa ya mkoa.
Ya hapa.
Mwenyeji wa Kilimanjaro. Ndio hiyo nzuri.
Unajua tena?
Ndio.
Eva.
Oh.
Zile Bukoba zile sasa zile nguvu tunaziona zikiwa mbichi zinakuwa vipi?
Ah. Kiungara kwetu.
Kibungala chenu ndo kile pale.
Bukoba ya uongo.
Ajui Bukoba.
Asi Bukoba, Bukoba tunaita sisi sio hiyo.
Bukoba anazijua.
Bukoba kubwa.
laini
Eh.
Kama zile alizo nkabeba ati kama zilizo nkabeba nani Kilwa.
Bukoba za da.
Ndio kasema mimi anasema hizi Bukoba, nikasema we Bukoba gani za aina hii?
Kilo hamna Bukoba.
Mambo jambo
Mara
Marahaba.
vipi?
jambo.
Shika vizuri kipeperushi chako.
Ndizi huu.
Rafiki yangu Jamila, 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 Jamila Lemi, Jamila Lemi.
Umga?
Jamila Lemi.
Eh.
Ndio rafiki yangu hapo.
Futo form 2 na Jamila huyo.
Ndio.
Mama yake huyo ndo mama yetu huyo. Ambaye mimi nakwambia namtunza.
Ah.
Mama yetu ndo huyo huyo.
Ndio yuko form 2.
Mama yake yeye, mama kwanza anakaa Lindi. Mama yake Jamila bahati mbaya ameacha watoto hawa.
Wawili.
Sasa hawa wana ndio
Wana walea. Jambo la heri.
wanaomba Mungu.
Naona fuko limenoga hiyo ndogo yangu.
Fuko limenoga.
Vipi?
Fuko gani?
Eje.
Hili.
Lanka.
Sopa sokoni.
Ng'ombe nini naye?
Sasa mgeni bado tunapiga naye stori, amesimama.
Tunapita namsindikiza.
Mgeni ana tarudi tena.
Amekuja mpaka amesuka, tumesuka, tumekula, tumekaa, tumecheka, tumefanyaje. Ndio maisha laini, tuna vinywaji, tumekunywa, tumesaza. Ukija vumilia ya Uswahilini, Uswahilini, Uswahilini kuna vituko.
Ndio. Basi karibu mamangu.
Haya mama.
Hapa ndio ndani.
Haya mama, bye.
Haya, bye bye, karibu.
Mimi nasindikiza watu mpaka dukani huko.
Haya, asante.
Karibu, karibu, karibu tena.
Haya, asante.
Hapa ndo kwetu.
Kumbe nyumbani ulikozaliwia, umekuwa umetambaa.
Nyumbani hapa. Kwa nyumbani ni watu wengi. Nyumbani.
Na wewe ukaenda zako pale ukajenga nyumba.
Nikaenda zangu kajenga.
Kwa hiyo eneo la nyumbani lile.
Nilinunua.
Ah.
Nilinunua kabisa kwa pesa kabisa. Mama mkwe.
Mama mzaa watoto warembo.
Niambie.
Habari. Mama kazaa warembo mama.
Mbazi na wewe mbazi na sijui.
Hizi nazijua hizi. Mbaazi. Ah, mbaazi jamani za huku huku.
Ngoja mkapomoka kajua huko.
Hapa.
Oh, kutaka sabuni ya magari. Sasa nitasahau kuna rafiki zangu wa mbali wanauza sabuni ya magari.
Ya kwenye vikopo.
Kipande.
Pande shinga.
Oh, nauzaga mji mzima kama mkono wangu. Ndio 1500.
Wana kwa hiyo tunawapataje?
Atapati. Kama akakumbuka mimi nikataga mimi mtu kuongea sana.
Kama kawaida.
Ah, nigawe midi miwili.
Miwili.
Mirefu kama mkono wangu. Wakanigawa tu.
Kwa kuachia tu. Sasa maana mimi kuna ambao nilikuwa nao nilipewa na dada. Kweli povu kwenye maji haya ya chumvi. Sasa sijui na hizi zingine za huku. Hapa naenda kujaribisha tu kama zinafanya kazi. Wewe unavyoitumia inashika
Kwa kutakalea kuotea.
Kuogea.
Kuogelea pia kwa vizuri.
Mimi naiogea. Sasa za huku za zishiki maji si wanazitengenezaje wenyewe jamani?
Wanaelewa wenyewe.
Na wenyewe kupita hao ndo
Kupita kabisa.
sharibu.
Nini? Wanalifanya.
Nimechomoa.
Oh.
Kinanisumbuaga kweli yani hapa paka nikanunue naniliu yake.
Kupita wako bado. Wakisogeaga wananipigiaga simu. Sasa tunapita kwako.
Kwa muda mrefu.
Na watafutia nyanya nazi marafiki zangu tena.
Wakipita nishtue mimi nichukue.
Nikumbuke sasa hivi.
Huku wanauza 500 kwa kipande kadogo. On this day, this is a weekend and I'm from, guys. I am from styling, making, I can say, stylish my hair. You can see on this village. Now is the time to get back home. Yeah, guys. Oh my God. Yeah, of course. Just hit the subscribe button. Please show love, guys. Oh, you can imagine. Let's go together. Yeah. Ooh. Let us support each other. Subscribe to my YouTube channel. Also, don't forget to just like, leave a comment. Yeah, and things like that. So guys, till next time, see you.